Wasikuharibu watu. Ulikutana nao juzi juzi, kama ni mfanyabiashara mwenzako partner, umekutana naye hapa Dar es Salaam, hukuwa unamjua, humjui, umekutana naye juzi. Kama ni mke wako amekukuta tayari una ndevu, hujazaliwa na ndevu, wewe sio kambale, alikukuta ukiwa una ndevu. Kama ni mume wako alikukuta tayari ushakuwa na shape. Wote ulikutana nao ukubwani. Asitokee mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke akufanye kuwa nothing. Awe ana mamlaka, awe ana cheo, awe ana nguvu, usikubali mwanadamu uliyekutana naye ofisini akuharibu. Umekutana naye kwa njaa zake. Hivi unaelewana sawa sawa? Umekutana naye kwa njaa na wewe kwa raha yako. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Usiende kumwambia yani umekutana na kijana hapo amekupiga piga saundi, chukua na moyo wote, chukua na roho yote, chukua na mwili wote, mimi ni wa kwako, pasipo yeye nakufa. Huu ni ushenzi gani huu? Upuuzi kabisa ambao hauwezi hata kuzungumza mbele ya mtu. Na kuomba tafadhali sana, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Uwe na personal space, uwe na social distance. Ujinga ujinga wa mtu usiharibu maisha yako. Upuuzi upuuzi wake usiharibu maisha yako. Kiburi kiburi chake kisiharibu maisha yako. Kununa nuna kwake kusiharibu maisha yako. My God, si kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa.